Mzigo naagiza mzigo wa brandi fulani, au utakuwa inakusaidia kujua ni watu wa sehemu gani wanapenda brandi ipi. Grafu nyingine hapa ni hii ya top 3 categories with subcategories. Kwa hiyo hapa inakuonyesha kila category na subcategory ambayo imeuza. Kwa mfano kwenye hair care utaona kuna hair oil. Kwenye lip products kuna hii lip balm na lip stain ambazo ndo zimeuzika. Kwenye nail products utaona kuna nail polish na nail treatment ambazo ndo zimeuzika. Ukija kwenye graph nyingine utaona graph ya daily sales, itakuonyesha mauzo ya sales ya mwezi mzima kuanzia tarehe 20, 15, 45 hivyo utakuwa unaona hizo. Na one thing kuhusu kwenye hii graph, hapo kuna baadhi ya graph zinachelewa kuja update. So ili ziweze kuja update, kwa mfano hapo kuna taarifa tuliongeza ya tarehe 22 haija reflect kwa sababu baadhi ya graph zinachelewa. Sasa ili ziweze kuja update, utakuja hapa kwenye file, uta save file. Ukishamaliza kusave ili file utali close. Ukisha li close utakuja utalifungua tena. Okay, sasa faili letu limeshafunguka hapa. Likishafunguka maana yake kila kitu kimesha ji-update. So hata tukija kwenye ile graph tulikuwa tumeishia pale, utakuta imeshaji update ile 80,000 tulikuwa tumeongeza pale kama mauzo imeshaongezeka. Lakini pia ukija hapa juu ukiangalia kwenye hizi graph, apricot scrub utakuta imeongezeka, na hapa kwenye zile sales by category kulikuwa kuna lip, nail na hair care, lakini sasa hivi skin care imesha reflect imeongezeka hapo 80,000. Ukija kwenye sales brand sales by category na kwenye utaona kuna category imeongezeka ya skin care ambayo brand yake ni Nivea ambayo tulikuwa tumejaza pale sasa zile. Ukija kwenye sales by brand na kwenye hivyo hivyo utaona ile brand ya Nivea hapa imeshaongezeka. Na kwenye top 3 categories, category tatu bora zilizouza, utaona sasa hivi ile ya hair care imeondoka imeingia ya skin care kwa sababu ya skin care imeuza 80,000. Na kwenye sales utaona sales imeshaji update, zilienda zikapanda zikashuka ikafika huku mwishoni ikaanza tena ikapanda. Utakuwa unaona graph hiyo ya sales. So kwenye expense type utaona hapa expense gharama, sasa utaziona zote hapa. Kwa mfano hii ya kijani ni electric bill tulijaza pale 15,000 sasa na asilimia 33, security 20,000 sasa na asilimia 45, na ads 10,000 sasa na asilimia 22. Recurring and non-recurring expenses zinazojirudia na zisizojirudia utaona hapo ni shilingi ngapi. Utakuta expenses zinazojirudia kwa mfano security itakuonyesha hapo. So unavyo update data na hizi graph zinaji change. Recurring and non-recurring expense itakuonyesha hizo hapo. Customer new or old, utaona wateja old hapo walikuwa 4, new walikuwa 3. Na graph ya mwisho ni e-money versus cash received. Hii ni muhimu ili kujua pesa zipo, pesa kiasi gani umepokea cash, kiasi gani umepokea kwenye as e-money, whether kwenye simu au bank. Kwa utaona hapa e-money ni 154,000 sawa na asilimia 75, cash ni 50,000 sawa na asilimia 20. Kwa hiyo unakuwa unajua kabisa kwamba 154,000 ipo kwenye mitandao, 50,000 ninayo cash. Kwa hiyo inakusaidia pesa zisipotee na unaweza kuzifuatilia kirahisi. Na sehemu ya 8 ni hii ya dashboard. Hapa kwenye dashboard hii ni inaitwa monthly sales dashboard. Hii dashboard hii hapa dashboard ambayo tumetoka hapa sasa hivi, hii inakuonyesha overall taarifa zote overall za sales Purchase na expense za miezi yote au za mwezi mzima. Lakini ukija hapa kwenye monthly sales, hii ni kwa ajili ya mauzo tu, ndio maana ikaitwa monthly sales dashboard. Hii inakuonyesha mauzo tu. Na uzuri kwenye hii template kama tulivyosema, kuna hii filter hapa, unaweza ukachagua mwaka au ukachagua mwezi specific. Kwa mfano kwenye month hapa kuna sehemu ya kuselect specific month. Utachagua kama unataka data zote utaselect all. Kama unataka January, kama kuna data ita display, kama hamna itakuonyesha 00. Utakuja March, kama kuna data itaonyesha, kama hamna itaonyesha 00. Utakuja April, kija April kwa sababu data zipo itakuonyesha. Kwa hapa ni mwaka 2026 mwezi April. Kwa hiyo kila kitu hapa kinaji-update na hizi tables hapa chini zinaji-update kutokana na ulivyochagua hapa mwaka au mwezi. Kwa hiyo kwa mfano hapa umechagua mwezi Aprili, itakuonyesha product zilizouzwa. Hii apricot scrub quantity zimeuzwa 4, total sales ni 80,000. Hii Fitmate itakuonyesha ni ngapi na bidhaa zote itakuonyesha hapa ni bidhaa ipi imeuzwa, kiasi imeuzwa, zimeuzwa ngapi na jumla ya mauzo yake. Kwenye category pia hivyo hivyo itakuonyesha category hii imeuza bidhaa ngapi na jumla ya mauzo yake. Kwa hapo kuna skin care category, kuna nails product, kuna lips product, kuna hair care. Utakuja kwenye brand itakuonyesha brand ipi imeuza product ngapi na jumla ya hela ilizoleta. Alafu na hapa mwishoni inakuonyesha summary ya category, subcategory na brand. Kwa hiyo unakwambia skin care hii hapa ambayo imeuza huku product 4, subcategory ilikuwa ni serum na brand iliyouza ni Nivea. Kwenye nail product itakuonyesha nail product hii hapa, nail product ni subcategory yake ilikuwa ni nail treatment, brand Dark Love. Lakini pia kuna nail product tena iliuza product nyingine ambayo ilikuwa ni nail polish na brand yake ilikuwa ni The Ordinary. Na hivyo hivyo. So unavyo update huku kwenye hizi purchase table na hii inaji update, lakini pia unapokuja hapa unaweza ukaselect mwezi specific. Kwa hiyo kama nikitaka all pia itabaki taarifa hiyo hiyo, kwa sababu taarifa zote nilizojaza huku ni za mwezi April. Kote huku ni April, ni April, na ndio maana huku nikija nikiselect miezi mingine inaonyesha 0, lakini ungekuwa kuna data ungeona hapo inaji filter kutokana na data ambazo zipo. Na sehemu ya mwisho ya hii template ni hii report. Kwenye report hapa na kwenye imeshaji update. Hizi graph zote ulizoziona hapa, ulizoziona huko nyuma hizo ndio hizo hizo ambazo zimetokea hapa. Stock tracker ulioiona ndio hii imetokea hapa. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni just kuexport hii report as a PDF, na kuexport as a PDF nitakuja hapa kwenye file, nitakuja kwenye save as, nita select file na nataka niende nika save folder na nataka nika save, nitaacha hivyo hivyo jina, lakini hapa kwenye save as type nitakuja nita select, nitachagua PDF hii hapa, nita select PDF standard publishing online and printing, sawa. Alafu nitakuja nitabonyeza save. Utaona hapo ina export as a PDF, hiyo ina publish as a PDF. Nikishamaliza kupublish as a PDF, nikija kwenye folder langu huku nitakuta ripoti yangu hii hapa imeshatokea, template T8 Cosmetics Business. Kwa hiyo nikifungua hapa, naweza nikaja nikaifungua hapa, utaona ripoti yetu imeshatokea hii hapa. Ngoja tuipitie sasa. Hapa kuna business report, hapo unaweza kaandika business name, utaandika hapa labda ni TT Cosmetics business report from tarehe hiyo hapo mpaka tarehe hiyo. Hii ni page 1 of 10, inakuja kabisa na page numbers. Sehemu ya kwanza ni key performance indicators, utaona number of sales ni ngapi, total sales itakuonyesha kiasi gani, total purchase, total expense, gross profit, net profit au net loss ilikuwa ni ngapi. Hapo utaandika comment ambacho umekiobserve hapa.
Ambayo itakuwa ni page 2. Utakuja kwenye page 3 ambayo ni stock tracking, itakuonyesha zile bidhaa zote ulizojaza. Zile za mwisho zilikuwa ni apricot na BHA exfoliant, utaziona hapa. Kwa hiyo kila product utaona hapa taarifa yake, ngapi zimenunuliwa, zimeuzwa ngapi, zimebaki ngapi, na huku pembeni kuna sehemu ya kuandika comment. Ilikuwa ni page 3. Page 3 inaendelea kwa kama bidhaa zako ni nyingi zinaendelea, zitaendelea mpaka hii page. Utakuja ile page ya top 10 sold products utaziona hapo, na sehemu yake ya kuandika comment utaandika hapo. Utakuja sales by category utaziona hizo hapo, skin care imeuza shilingi ngapi, hizo zote unaweza ukaziona hapo, na by brand, by sales, zote zote graph zote ulizoziona kule ndizo zinatokea. Daily sales utaona graph hii hapa, sehemu ya kuandika comment ipo, expense type utaona, recurring utaona hivyo. Utaenda mpaka utafika kwenye customers pia utaona hapo hapo walikuwa wateja wanne sasa na asilimia 57, new walikuwa watatu sasa na asilimia 43. E-money versus cash utaona kama vile tulivyokuwa tunaangalia kule mpaka hapa mwisho. Hii ina page, ripoti yetu itakuwa ina page 10, 10 out of 10. Sasa hii kwa sababu ni PDF, unaweza ukaenda stationery ukaiprint, ukawa unaisoma vizuri, ukaandika comment, na ukimaliza kuandika comment ukaiweka kwenye faili lako kwa ajili ya reference ya baadaye, kwa sababu ni PDF. Au kama una bosi wako unaweza ukamtumia, ukaandika na nilivyo, kisha set as a PDF ukamtumia akapata hiyo report. Au kama ni wewe mwenyewe ndio unafanya biashara, unaweka kwenye faili lako la business, unakuwa na kwa ajili ya kumbukumbu za baadaye. So hiyo ndo namna ambavyo hii template inaweza ikafanya kazi na ikaoperate. The good thing about hii template, kuna sehemu ya filter hapa. Hiyo ndo utofauti wa template hii na zile template zingine. So you are welcome. Kama unafanya biashara ya cosmetics, karibu sana utumie hii template, itakusaidia katika kutunza kumbukumbu za biashara yako. Welcome.